Yes, prophetic power. Macho yako yanafunguliwa mama, macho yako yanafunguliwa mama, masikio yako nasikia yanafunguliwa mama. Mungu anasema hichi sio kinga kilichotolewa katika moto, kinatengenezwa upya, kinavuliwa mavazi machafu, kinavuliwa kujidharau, kinavuliwa kujichukia, kinarudishwa kwenye nafasi. Yira baba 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 baba. Remasayana ramosika teremosayana rekosakataramasika indoromoseketeremosayana ramamamamamama repasikayana ramosakataramamamama. Mungu, mimi ni nani hata umenipa nafasi ya kuona Jumapili ya leo? Mungu, mimi ni nani hata umenipendelea? Mungu, mimi ni nani hata umelinda afya yangu, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu? Mimi ni nani hata nisiwe kwenye kitanda cha hospitalini leo niwe kanisani? Mimi ni nani Bwana nisiwe kwenye jeneza leo niwe kanisani? Mimi ni nani nisiwe baa na kunywa pombe leo niwe kanisani? Mimi ni nani nisiwe gesti najiuza leo niwe kanisani? Bwana, nashukuru kwa neema yako. Asante kwa kuwa umenipendelea. Siwezi kuchukua nafasi kama ya kawaida. Ulisema fadhili zako ni mpya kila siku. Unaweza ukatafakari tu wema wa Bwana kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Unaweza ukatafakari tu fadhili za Bwana kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Mimi ni nani Bwana, hata damu yangu ni salama wala siongezewi damu. Mimi ni nani Bwana, umeniponya na yale magonjwa. Arabasaya na rabosaya. Mimi ni nani Bwana ambaye hukuruhusu yale majaribu yanimalize, wala hukuruhusu nifie jangwani. Umesimama upande wangu. Ukasema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari wa 6, mwanadamu ni nani hata umtazame, mtu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako, ukaweka vitu vyote chini ya miguu yake, wala ukusaza chochote kisichowekwa chini ya miguu yako. Uliniumba kwa ajili ya kukuabudu. Wacha sauti yangu iseme wema wako, maana kuna watu wakiongea sauti zinatoka kwenye koromeo kwa sababu ya kansa yako. Kuna watu wanatamani wapate dakika 5 ya kuongea na wewe, lakini Mungu, muda umeisha. Hena rabasaya na rabasiana. Thank you Jesus. Unaweza ukainua tu mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa Jumapili ya leo. Mwambie Bwana, najua kuna watu wengi wameingia makanisa mbalimbali duniani, nami nataka niwe miongoni mwa watu ambao ibada yangu itafika mbele zako. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, nyie mnaabudu kwenye mlima na sisi tunaabudu Yerusalemu, lakini saa ipo na saa ndio hii ambao mwabudu wa Baba watamwabudu katika roho na kweli, na ibada itatoka kwenye hekalu, haitatoka kwenye milima, bali itatoka ndani ya nafsi za watu. Out of my belly shall flow rivers of joy. Wacha moyo wangu utambue matendo yako maishani mwangu. Wacha nafsi yangu itambue matendo yako maishani mwangu. Bwana, siwezi sahau mahali ulipoyatoa maisha yangu. Siwezi sahau vita ulivyopigana kwa ajili yangu. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema, itika na neema. Mwambie tu, weka mikono yako juu. Watoto wangu ni neema yako na neema. Kanisa letu ni neema yako Baba. Haleluya. Wacha tuinue mikono yetu mbele zako Baba. Uwepo wako Umenifunika era masayana rema tele, ulivyonilinda kwenye magonjwa yale nane.
Na neema tele,
Bwana umejaa na rehema,
na neema tele,
Yesu umejaa na rehema. So usielewe. Sikiliza, mbinguni hamna kazi nyingine tunaenda kufanya zaidi ya hii. Kuna saa tunafika mbele za Mungu tunakuwa hatuna maneno ya kumwambia, wala hatuna sentensi za kuongea. Tuna surrender. Unajua unapoinua mikono ni ishara ya kwamba I surrender all. I am nothing before you. You are the God of my life. Wewe ndio sababu ya mimi kuwa leo hai. Wewe ndio sababu ya mimi kukuabudu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakitafuta sasa hivi kama moyo wa ibada. Na ibada ni ibada ambayo inasukumwa kutoka ndani ya moyo wako. Unapomwambia Bwana umejawa na rehema, sio unaongea kwa sababu nimekuambia uongee. Lakini unakuwa na tafakari kwamba ni kweli, kama sio rehema zake nisingekuwa hapa. Kama sio neema zake hata nguo niliyovaa leo nisingeweza kuivaa. Labda ningekuwa nimepotea kama wengine, ningekuwa nimekufa kama wengine. Unajua Mungu anatufanyia mambo ili tufike mahali tumshukuru. Ndio maana Daudi akasema, natamani ungenifanya hata bawabu kwenye nyumba yako, ili ukiingia na kutoka unikute. Akasema moyo wangu kwa nini kuinama? Mungu anastahili sifa za mioyo yetu. Mungu anastahili sifa za midomo yetu. Inawezekana wiki hii umeongea sana kwa habari ya matatizo yako. Umeongea sana kwa habari ya shida na madeni. Lakini unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, unatakiwa uwe kila kitu kilichoko kinaongea. Ubaki tu na sentence moja. Umejawa na rehema.
neema tele,
Umejawa na rehema.
na neema tele,
Nachokipitia hakiwezi niua kamwe.
na neema tele,
Acha maisha yangu ni ushuhuda tu.
na neema tele.
Haleluya. Unaweza ukampigia Bwana makofi na vigelegele. Unaweza ukamshangilia Bwana zaidi ya hapo. You can give him praise. I don't see your joy. Can I see your joy? Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Jehova. Anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili adhama, anastahili utukufu. Ameketi mahali pa juu, amezungukwa na sifa za watakatifu wake. Na sisi leo hapa duniani tunapandisha manukato, tunapandisha manukato, tunapandisha manukato. Rapa seketere masaya dara baba baba baba. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Naweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote nimshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye kwa neema zake, kwa upendo wake, kwa fadhili zake amesababisha leo niweze kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo alionisababisha kuja. Ili kanisa ni la Mungu, sio la mtu. Ulimwengu wa roho ndio unaratibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla ya kupanga kuja hapa, alikuwa amepanga yeye. Na akamtafuta mtu wa kumtuma labda Jumapili ya leo, au kumtumia abebe kitu chake Jumapili ya leo. Labda akaona leo Pastor Winnie asikibebe, acha mtu mwingine akibebe kwa sura nyingine. Ili siku ukifika mbinguni usiseme kwamba Pastor Winnie hakuongea, atakwambia nilikuletea na fulani na fulani na fulani. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa neema hii na kwa uzima na kwa kibali. Lakini kwa mara nyingine ya pili nimshukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wake ambao Mungu amewapa kibali na nafasi ya kuwa wazazi wa hii madhabahu. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwatumia wao. Mungu asingeweza kufanya nije hapa bila kumtumia Pastor Winnie, bila kumtumia mtumishi wa Bwana Kilemo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa hii madhabahu ambao wamekuwa wanawasha moto wa Mungu hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba hauzimiki. Uchungaji sio kazi rahisi. Haleluya.
Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote kabisa ambao wanafanya kazi na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana watu wote walioko hapa na kila mmoja. Kwa majina naitwa Prophetess Lightness. Nimeokoka na mpenda Yesu. Wangapi wananikumbuka? Wow, kumbe sio mgeni eh? Ah, sana shangaa na abudu watu wanaangalia akasema kwani watu hawanijui? Kumbe mimi siwezi kufundisha mpaka niimbe. Haleluya. Unajua kwa nini napenda kuabudu? Kuna siku moja Mungu aliniambia, mwanangu, yaani ukiabudu ni kama vile unanigusaga tu moyo. Akasema kama ndio hicho. Yaani kama ndio hicho, I will make sure. Sema kama ndio hicho. Sema kama ndio hicho. Unajua unatakiwa utafute ni kitu gani ambacho kimfanyia mtu wako wa karibu anashindwa kujizuia. Unanielewa? Sasa na Mungu wetu kila mtu ana password. Sema na password ya kumuingia Baba wa mbinguni. Sema akawaweka ili mzae matunda. Akasema wazae na kuongezeka. Kwa lengo la Mungu alivyotuumba ni ili tu produce kizazi cha watoto wa Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, mimi jamani Biblia nimeweka ndani ya moyo. Nimeweka wapi? Nilikaga nikatafakari nikagundua bila kushika maandiko kichwani stoboi. Sema stoboi. Niangalie usoni ambao ushikagi maandiko unataka mchungaji akusomee tu. Sikiliza, neno la Mungu ni Yesu. Yesu alipopaa akaondoka duniani, akaondoka mazima, alijiacha kama neno. Kwa sababu kusoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwepo nini? Naye neno alikuwa wapi? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Akasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote. Naomba niangalie usoni mtu wa Dar es Salaam. Akikufanyika chochote kilichofanyika. Akasema ndani yake kulikuwa na uzima. Sema ndani yake kulikuwa na uzima. Ndani ya neno, sema ndani ya neno. Ndio maana Yesu akasema maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6 mstari wa 63. Umeelewa vizuri? Akasema na uzima ulikuwa nuru ya watu. Sema nuru ya watu. Hebu tuanze kuhubiri hapa sasa. Ulikuwa nuru ya nini jamani? Akasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza. Sema wala giza. Ongea, sema wala giza. Sema tena wala giza. Halikuiweza ile nuru ilikuwa inang'aa kwenye giza. Hey! Huyo nuru akaja akavaa mwili. Haleluya. Sema power. Nasi tukauona utukufu wake. Kwa Yesu Kristo ni neno. Kwa alivyoondoka neno lake tunapolishika ndio tunamshika Yesu. Mguse mwenzako mwambie una Yesu kiasi gani moyoni mwako? Utaanza moyoni, moyoni nimempata Yesu. Mwambie wiki umesoma andiko gani? Hakuna yani maana yani Yesu sio mtu, Pastor Winnie. Yesu sio aje Winnie nimeingia kaingia rohoni mwangu kanipa kutulia kaniambia ewe mwanangu usilie. Sasa haji na nguo nyeupe. Bwana ingia, Bwana. Kuna mtu anaimba hapo, Yesu ingia. Unamkuta mama hapa Winnie amejikunja, anadaiwa kausha damu siku 3 na damu inataka kukauka, na Mungu akumwambia kakope. Sasa anakuja hapa madhabahuni, ameshika kabisa hiyo altare. Mungu wa Pastor Winnie. Ameshindwa mpaka kuona Mungu wake afanye tena kazi. Sasa anarifaa. Sema anarifaa. Ingia ndani yangu, nipe amani. Ingia. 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 Anafikiri kuna Yesu atakuja na nguo nyeupe, amwambie mwanangu sasa naingia. Kumbe. Sema kumbe. Sema basi kumbe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20. Anasema tazama nasimama nabisha mlangoni. Unasikia? Yote atakayenisikia nitaingia ndani yake na kufanya makao na kula pamoja naye. Si kweli? Kuingia kwa Yesu ni kuingia kwa neno. Haleluya. Yohana 14:23 anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda. Sema mtu akinipenda. Nyinyi wenye mahaba na Yesu mpo? Nakupenda. Nakupenda. Yaani machozi yantishi Mungu, acha kujifanya. Sisemi usitoe sana unaimba, lakini kuna machozi ya kinafiki na kujihurumia. Kwa sababu umeachika. Yesu ndio nimeamua kukupenda sasa, maana jioni kashandanganya. Alipeleka nikajua ile sabufa ni ya kwake, kumbe aliazima kwa jirani. Akaja na gari la kumbe la mjomba wake. Wewe si ulipenda gari?
Sasa ushadanganywa gari kumbe la mtu, sababu ya mtu. Jioni saizi uko lock hapo anadaiwa madeni. Kwa narudi sasa kwa Yesu. Nakupenda. Nakupenda. Unafikia Yesu hatumpendi kwa nyimbo. Anasema mtu akinipenda, sema mtu akinipenda. Hiyo ni Yohana 4:23, 14:23. Atalishika neno langu. Sema atalishika neno langu. Na baba yangu atafanyaje? Atampenda. Kwa hiyo baba hawezi kukupenda kama hujalishika neno. Kwa sababu kinacholeta connection yako na mbingu ni neno. Kuna mtu anaelewa? Akasema na baba yangu atampenda na sisi tutakuja ndani yake. Hatuje kusema hodi Winnie tuko hapa. Unavyolishika neno ndivyo unavyomvuta. Haleluya. Neno ndio Mungu mwenyewe. Amefanyika mwili, ameingia kwetu, anaishi ndani yetu. Unanielewa? Akasema tutakaa ndani yake na kufanya makao ndani yake. Kuna mtu anaelewa? Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania mlango wa 4:12 anasema neno langu li hai, lina hai. Kitu kilicho hai kinaweza kwenda mahali kikaingia. Tena lina nguvu. Niangalie usoni. Wewe ambao unaomba unasema Mungu mbona usikii? Changanya neno. Tena linaweza kupanga mkali unaokata kuwili, hata kugawanya nafsi na roho na mafuta na mishipa. Kumbe unaweza ukasema neno mpaka hata ipsi zikapungua, kitambi kikaondoka. Sio jimu tu. Kuna maneno ukiyasema jimu inakuwa ni ndogo cha mtoto. Niangalie usoni basi. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unapolishika neno la Mungu unakuwa na uwezo wa kuzaa. Maana neno la Mungu ni mbegu. Tumesema ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Hebu fungua hapo, ni Waebrania 6:2 na 4:2. Anasema nao walihubiriwa injili. Sasa nataka nikuanzie hapo. Walihubiriwa injili hiyo hiyo kama tulivyohubiriwa. Lakini neno lile walilolisikia likuwafaa kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao. Waebrania hapo mtumishi 4:2. Niwasomee chap. Endapo najua kichwani cha waliona sema mtumishi anasema maandiko mbona hatuyaoni. Haleluya. Anasema maana ni kweli, sema maana ni kweli. Ongea basi, sema maana ni kweli. Anasema sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa wao. Kumbe rafiki yangu naweza nikasimama hapa, nimetoka Moshi, nimepanda basi usiku kucha. Niangalie usoni. Na nimetumwa na Mungu neno. Maana kwenye Isaya 55 mstari wa 11 usiweke hiyo, nasema tu. Anasema ulituma neno lake nao, anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kwenye kinywa changu. Alitanirudia nini? Mpaka limetimiza nini? Mapenzi. Na kusoma Zaburi ya 107 mstari wa 20, anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kwenye kinywa changu. Anasema ulituma neno lake kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Sema maangamizi. Sema leo natolewa kwenye maangamizi. Ongea basi kwa nguvu. Sema natolewa kwenye maangamizi. Asa sikiliza sasa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao. Lakini neno lile lilosikiwa alikuwafaa wao. Kwa sababu gani? Halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Leo kuna watu wamekaa hapo wanaangalia tu ile darasa, hicho kitambaa ule dada akitoa wapi? Hivi kuda vipi wewe? Ngoja nimpige yule, niingie kwenye Instagram ya mama vitambaa. Hivi ile harusi nikishona kwenye ile harusi ya dada. Mimi naongea neno, wewe unawaza kitambaa. Alafu ile kaka wa kinanda, kwa hiyo akikaa hapo ndani ya hicho kioo. Yani asikii joto kweli, hakuna feni. Na hizulia, kwani kile chumba changu ni kinoo kama hili? Kwani mita shilingi ngapi? Yaani alikuwa faa. Kwa sababu alikuchanganyika na imani. Unakuja kanisani lakini adui anachukua mawazo yako. Una hizo nywele zake, yani ni natural. Mungu wangu. Hiyo da inaitwa Revlon au nini? Mbona hiyo da? Pastor Winnie leo kitenge, amezoea kuvaa nguo fulani, leo kitenge inamtoka, nitamwambia baadaye ibada. Pastor unavaa vitenge. Yaani unawaza kitu tofauti na ibada. Halikuchanganyika na imani. Sikiliza, imani ni nini sasa? Imani ndio inaenda kuchukua zile baraka za rohoni. Ni spiritual currency, ni pesa ya kiroho. Si kuna pesa za mwilini, Winnie. Tukienda Nigeria, nilienda Nigeria, ukifika pale, hela zao jamani ni ndogo. Yaani 1700 ya huku ndio hela yao kubwa ambayo ni ndio 1000 yao, yaani ndio noti kubwa. Kwa hiyo nilipochange hela zangu nilikuwa na dola, nikapewa hela hii. Nikapewa hapana jamani, nani hizi change, yaani nipe kama 10,000, as you don't have 10,000, is only 1,000. Sasa nimepewa hela, nimejaza pochi, hapo hata sio hela nyingi sasa. Sema Nigeria. Ukienda nchi zingine hivyo kama South Africa hapo unapaki hela kidogo. Lakini Ni mahela ya Tanzania mengi. Sasa hizi ni hela za duniani ambazo tunazishika. Na hela hizi zitakusaidia, na kuna nchi ukienda lazima uwe na hela ya nchi hiyo specific. Unatakiwa kama na imani pia ni pesa ya kiroho inayonunua vitu, baraka, maongezeko kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna supermarket. Hallelujah. Sema supermarket ya kiroho. Ina watoto wako, ina magari yako, ina vitu vyako, ina kila kitu chako. Hey, nimekumbuka tendo la imani nilifanya juzi, mtumishi wa Bwana. Gari yangu iliharibika, nimwambia wini ajali ni mbaya, nikikosha utaamini. Ilipasuka pasuka kabisa. Nilikuwa na wiki nne toka nimeinunua Disemba. Nikawa nikisoma madhabahu nasema, afu wakaja wakafungua ile injili wakaniwekea pale madhabahuni nyuma. Kwa nikihubiri naona injili yangu pale. Nikalishika gari usiku naingia kwenye maombi, walikuwa wameweka gari karibu na kanisa, nalitamkia nasema wewe gari utafufuka. Ilikuwa inahitajika kama milioni 3 ya kununua tu vifaa, bado ufundi. Nikamwambia Mungu hii gari mwezi wa pili hauishi. Kwa nikisema naongea kwa imani nasikia ongea. Yaani unajua saa nyingine unaongea tu hata kama watu hawakuelewi. Kwamba hii gari itarudi. Juzi Jumamosi ile gari imerudi ni nzima. Kwamba nilikuwa jamani sijakopa, sidaiwi. Kwa sababu gani? Nilikuwa naongea kwa imani kwamba Mungu uliyenipa ile gari na ukasema tukujue sana wewe ili tuwe na amani, ndipo mema atakapotujia. Mimi ninachojua wewe una hela ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ulivyonipa gari ujue litapata ajali na ujue hela za kutengeneza zitatoka wapi. Sasa Baba leta pesa. Mbona zimekuja? Kwa ziko kiroho. Utaki kujua zinatoka wapi? Nyamaza, usitaki kujua. Wewe nyamaza. Jana tulikuwa mahali tunasema na Nigeria fulani, yule mama akasema tuombee ibada ya uzao. Akatupa mishumaa tukawasha, akasema kama unavyowasha mtamkie mtoto kwamba nuru yake itang'aa. Nuru yani ilikuwa ni kinabii. Tukawa tunatamka. Tumetoka tu ibadani, mchungaji wa kanisa akapigiwa simu. Akakuta mama mchungaji akapiga simu kama nne, mtoto wake anasoma Kenya, shule ya Gharama International School International. Watoto wa mawaziri wanasoma huko. Alikuwa hajaweza kulipa ada. Akaambiwa huwezi amini. Leo ilikuwa ni visiting day, si parent day. Mtoto wako akaongoza wimbo. Sema wimbo. Sasa hiyo sisi tunafanya ibada ya kuwasha mishumaa na kutamkia watoto wetu kwamba wang'ae waonekane Mungu. Sasa akasema aliongoza ule wimbo. Mgeni rasmi akasema hapana. Yule mtoto aliongoza wimbo yuko wapi? Naomba nilipe ada yake ya temu ya kwanza. Mzazi mwingine akasema hata mimi niliguswa. Naomba nilipe temu ya pili. Mwingine hata mimi niliguswa. Huu mwaka wote na mwaka kesho ada ya mtoto wake imelipwa. Sasa ni jana, yani ongea kitu cha jana. Kwamba kuna vitu Mungu anaweza kafanya, njia za Mungu sio njia zetu. Wala akili zake sio akili zetu. Anasema kama mbingu zilivyo mbali na nchi ndivyo mawazo yake. Sijui utendalo, sijui ufanyavyo. Umeelewa? Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Wewe usiimbe, niangalie tu. Ukiimba hivi unajitamkia kwamba Mungu sitaki kujua kwamba namjua nani. Sijui mfuko wangu na shilingi ngapi, sijui na cheti cha namna gani. Mimi niangalie hapa na cheti cha degree ya kwanza udaktari, degree ya pili business management. Leo niko nahubiri injili, vinanisaidia vile vyeti. Unalilia Mungu, ningekuwa na diploma labda ningekuwa na maisha mazuri. Ningekuwa na degree labda ningekuwa. Watu na degree zetu Mungu ametuajiri huku tukaacha vitu vimeshaliwa huko na panya, hata huwezi kutumia mtu. Tuko tunapiga gospel. Sikiliza, mafanikio sio kwenye cheti, mafanikio ni kwenye kusudi Mungu alilokupangia. Mimi naambia watu mtumishi Kilemo, hakuna mtu ana raha kama mimi kwenye huduma. Napenda kazi ninayoifanya. Hallelujah. Yaani leo nishike SMC kitano mshahara bilioni, sitaki bilioni, sitaki hata milioni 5 sitaki. Hey. Ninawatibu watu roho, sema roho. Dawa za duniani haziwezi kutibu. Dawa za duniani zina ukomo. Mungu anaachilia neno lake ndani yangu naliingiza kwa mtu, mtu anainuka, anapata matumaini. So I am the specialist of the specialistic. Mimi namsaidia Mungu kazi hapa duniani. Sema power. Kwa hiyo sasa nataka kuzungumzaje? Ile imani sasa ikiwa kama pesa ya kiroho. Kuna mtu ana imani ya shilingi 2000. Anataka gari. Utaishia kupata ile gari la watoto linafanyaga hivi. Unalijua? Si gari. Una 50,000 utaishia kupata baskeli ya mtu used. Maana unachoingia nacho rohoni ni kama unaenda supermarket unahitaji sukari kilo moja ni 3000, sijui Dar es Salaam shilingi ngapi. Una 500 utaishia kupata pipi au ni uongo pastor? Na pia si sukari. Sasa hiyo imani yako, ndio maana tunakufundisha neno la Mungu ili likujenge, likuwekee pesa. Huu ni uwekezaji wa benki yako ya kiroho. Huwezi kutumia imani ya mchungaji. Kuna vitu imani yake, lakini kuna vitu ni wewe mwenyewe. Sema wewe mwenyewe.
Ndio maana Yesu aliwaambia imani yako imekuponya, your faith. Na hiyo imani sasa ikiwa inazidi kuwa kubwa, unakuwa na nguvu ya kuzaa. Ukisema ni mwaka wangu wa kuzaa na kuongezeka, unazaa from which angle? Unazaa from the power that is in you. Kwa kuna watu mtazaa vifaranga, kuna watu mtazaa watu, kuna watu mtazaa. Yaani unaweza ukazaa hata vitu vya ajabu kutokana na mbegu yako. Si mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo ndio maana hakuna kitu cha muhimu kama kuliweka neno moyoni. Anasema kwenye Wakolosai mlango wa ni ngapi ile? 3:16 kwamba nimelejea moyoni mwa nani, kwamba neno la Kristo nalijie kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Ukisoma 3:1 anasema kwa kuwa mlifufuliwa na Kristo, yatafakarini yaliyo juu huko Kristo alipo, msitafakari yaliyo duniani. Acha kutafakari vitu watu wanakuambia, yani wewe sio kama utaolewa. Ulivyo hivyo. Mwambie sitafakari vilivyo kwenye nchi. Yaani wewe si kama utapata ajira. Sasa hizi kazi humjui mtu. Elewa. Sasa tafakarini yaliyo juu huko Kristo alipo. Mimi natafakari Kristo alipo. Sasa Kristo utampataje? Kwa kuliweka neno lake moyoni. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Jinsi gani kijana asafishe? Sikiliza kijana, niangalie usoni. Wote hapa ni vijana. Yaani uende kusafisha kwa kwenda kanisa la mafagio ya upako. Hayo mafagio tuliyatumiaga Pastor Winnie kipindi hatuna imani. Nafagia ili nipate kazi. Kumbe Mungu anataka uniajiri kwa kazini kwake. Haleluya. Sikiliza. Yaani uende na fagio. Fagia laana. Fagia, fagia, fagia. Hapo umetoa 10,000 eti. Umeenda kukopa eti, umesongesha eti. Hey. Fagia laana, fagia salama mababu, fagia, fagia uchafu. Uende kutumia kwa kifagio cha upako. Unanielewa? Unanielewa ninachokizungumza? Lazima yani unapoliweka neno ndani linakutakasa. Yohana 17:17, uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Nionyeshe mtu anayeanguka na kusimama kila siku, nitakuonyesha mtu ambaye hana neno ndani. Nionyeshe mtu ambaye kila sasa naumwa mtumishi, shida zangu haziondoki mtumishi. Yaani ule ugonjwa, yani mambo. Ndio nitakuonyesha mtu ambaye ana neno. Nionyeshe mtu anayetembea na chumvi kwenye pochi yake, mafuta, vitu vyote amebeba, sarakasi zote anazijua. Zote hatajui huyu ni wa Mungu sio wa Mungu, hataki kuelewa. Yeye anataka pochi yake ijae vifaa, zana, lakini haina Biblia. Pastor nisamee, tuongee tuna watu wa damu, watu wa damu na utaogeshwa sana, lakini roho yako inatakiwa kuwa na neno. Maana wokovu ni swala la rohoni, sio swala la vitu vya nje. Kama Mungu amekwambia kajisugue na chumvi ya mawe, nenda kajisugue. Lakini huwezi kujisugua na chumvi ya mawe kuondoa laana ya bibi wakati hujabadilishwa. Haleluya. Anasema Warumi 12:1, anasema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika. Hivi au nahubiri neno gumu sana hapo? Mama mpo? Mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu nini kwa habari ya ndoa yako? Mapenzi ya Mungu nini kwa ajili ya kazi yako? Mapenzi ya Mungu nini kwa habari ya utajiri wako? Mungu anasema mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako. Leo watu wanatuonyesha vitu vya nje. Ukiingia kanisani unasema hapa wanauza nini? Kuna mafuta ya kibali, mafuta ya utukufu, mafuta ya neema, mafuta ya kuinuliwa tena. Kila mafuta 10,000 10,000, katafute kwanza ndio uje. Sikatai, mimi sijui. Ila mimi ninachojua neno la Mungu limebeba kila kitu. Na ndio maana tuna Wakristo ambao hawakui. Ukichukua chumvi yake mtagombana. Chumvi yangu watoto msicheze. Watoto na wakata. Ukichana Biblia hata ukurasa mmoja hamna anayeongea. Unakuta mtu anadeki na fruto. Nyumba inalindwa. Sikatai. Unaweza ukadeki na fruto mtumishi aliokupa. Ikafanya kazi kwa saa hiyo. Lakini ndani yako umeweka neno. Maana Mungu angekuwa hivyo, Yesu angeacha mafruto, angeacha viwanda vya fruto wini. Yesu angeacha maji maswimming pool. Au ni uongo jamani? Watu wananikasirikia hapa. Yesu angeacha chumvi aseme kachimbeni, kachimbeni. Huh. Sema kachimbeni. Yaani wokovu wa chap chap. Mtumishi upo, nimekuona umevaa na kola. Upo baba? Kuna haja ya kuishi maisha matakatifu. Kama vitu vipo tu chap chap. Ukipaka panya anatoka, chura anaondoka. Kuna haja? Niangalie usoni nyewe watu. Jamani, tumetoka kwenye Upentekoste sisi, tumepita. Msituone hapa. Tumekaa huko kwenye kanisa tukaona eti tunapambana na sio vitu vya kupakwa. Pita. Pokea gari kwa kupakwa. Utaweka mafuta nani kwenye hilo gari? Au litakaa tu hapo? Niangalie usoni.
Kuna vitu Mungu anaangalia. Sasa hivi vitu vinatupumbaza, ni kama vile watoto unawaita, chukueni pipi. Hey! Sikatai kweli kwa mchanga mpe pipi, lakini kuna saa atahitaji pipi, atahitaji chakula. Njaa itakuja. Ndio maana leo dunia imejaa njaa ya neno. Dunia ina njaa. Watu wanajua majina ya watumishi na yale mafuta fulani hayana nguvu. Kuna mafuta mwingine ametokea huko Tabata. Ukidondosha panya wote, panya wote. Wamama wanajua kuelezea, wamama wapeleka twende nikupeleke na nauli anakulipia. Yaani wewe hujaona kuna fimbo. Huyu anaitwa nabii wa fimbo. Utavumilia sasa unapigwa tatu, lakini ukinyanyuka hapo shida zako zote. Perfume za kibali ukifanya shwi, ukiingia tu ofisini unaitwa nani dada, karibu hapa. Na pastor vinawatendea, wanaona miujiza. Si shetani, kwani shetani si unamjua? Kwani shetani anashindwa kufanya mtu ili ukamtangazia mtu perfume iendelee kuwa perfume watu wasitake neno. Unajua shetani pia ameingia hapo. Anawafanyia miujiza ili waendelee kubaki kwenye vitu. Wasimtake Yesu na nguvu zake. Unajua Yesu analia. Mimi kuna siku Yesu aliumia ndani yangu akasema, Lightness, what is this? Mimi sikuacha hivi, nilijiacha mimi ndani ya watu. Huwezi kuacha dhambi kwa kupaka mafuta ya mtu. Huwezi kuacha dhambi kwa kutumia chumvi. Huwezi kuacha dhambi. Sisemi vitu ni vibaya. Roho anaweza kuongoza. Hata mimi nabii kuna sana ongozo, naambia ombea maji mpe huyu mtu. Waanointi watu, ni vitu vinatokea kwa muongozo. Sio mafuta maalum kwa ajili ya kibali. Kibali kinapatikana kwa kutenda mema. Unapotoa, unapotenda mema, kama ukitenda mema utakosaje? Utakosaje? Utakosaje kibali? Unampa mtu mafuta ya kibali lakini aongee na jirani yake. Unampa mtu mafuta ya kibali anatukana mume wake. Unampa mtu mafuta ya kibali haeleweki, ni jirani mwenye makelele, ni muibaji. Yani tunaligoshi neno la Mungu. Wapendwa, tulia kumjua Mungu. Umeelewa? Tumjue Yesu, tusijue vitu, kwa sababu vitu vinapita. Tunataka uwe na wokovu ambao hata pastor akikutoa ukaenda labda Uarabuni, unasimama hakuna kanisa, lakini ndani yako kuna ibada inaendelea. Ndio Mungu atakuamini. Akikupeleka kwenye ofisi ya wazinzi, unakaa pale lakini hakuna anayelala na wewe, kwa sababu umeokoka kutoka ndani, na huyo Yesu aliye ndani yako anauambukiza na wengine. Haleluya. Wanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, sio ambaye ana mafuta ya mtumishi wake. Mnaishia kuamini watu. Kwa siku mtumishi ukisikia amezini na wewe unazini au? Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake. Sikiliza Wakristo, tumegeuza, tunaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu. Pastor leo hapo ungesema una vifaa unagawa ili kanisa lisingetosha. Mimi kwa dai ninavyojua. Au ni uongo? Nakwambia mpaka kule watu wangetoka mpaka huko unapojua Vingunguti, sio na Vingunguti. Wanataka waingie kwenye kisima cha moto. Kijito cha utakaso. Hakuna kisima zaidi ya kijito cha utakaso. Unapojua nguvu ya damu ya Yesu, unaitamka, unaikiri, unaisema, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, Ufunuo 12:1, na kwa neno la ushuhuda. Unapojua hiyo ni kisima, hicho ndio kijito chenyewe. Acha kwambia eti, oh, tunakuogesha, tunakupitisha ili mizimu ikuachie. Mizimu haiogopi maji, mwambie mtumishi. Mizimu inaogopa neno. Sema neno. Ulituma neno lako nipone. Leo watu mnanichukia. Niangalie usoni wewe. Kwa nini tunataka muende mbinguni sio mbuguni? Mbuguni kuna Tanzanite, mbinguni kuna wokovu. Yesu anarudi. Tunamtengenezea Mungu kanisa la namna gani? Niangalie usoni. Kanisa lenye vifaa, kanisa lenye neno. Tunamtengenezea Mungu kanisa takatifu. Iweni safi mnaobeba vyombo vya Bwana. Kama utaliweka neno ndani huwezi kuwa msafi. Maana sio kwa juhudi zetu, sio kwa nguvu zetu. Tunapolijaza neno anasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Leo inakuwaje giza linaweza? Kwa sababu nuru imefifia, haitoshi. Na kazi yetu watumishi ni kuwatengeneza. Parapanda ikilia mwende. Kazi ya Pastor Winnie itapimwa kwa moto. Haitapimwa kwa hizi viti vya sponji. Haitapimwa kwa kamera na kwa speaker. Itapimwa wakati anaingia mbinguni. Mungu anamwambia Winnie na Kilemo, mko hapa. Watu walioambatana na Winnie na Kilemo ambao waliweza kuingia, hao ndio watakao kupa taji. Sio Kapeti uliweka madhabahuni, hivi ni vitu vya duniani, tunaviacha. Hata hapa mpinga Kristo atakuja kufanya ibada yake hapa. Na atatoa unabii wake na utakuwa tumeshaondoka. Umenielewa? Mbinguni nasema kazi za watu zitapimwa kwa moto. Tunataka tuende mbinguni, kuna maisha. Si kwani Mungu ananiambia niongee hicho kitu. Kuna maisha zaidi ya haya. Lazima tutafute sana utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayeweza kumuona Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Mguse mwangu kumwambia Yesu anarudi. Mzalie matunda. Waambie wengine habari za Yesu. Ishi maisha matakatifu. Sikiliza, maisha yetu yanaongea kuliko hata chochote kile. Matendo yetu yanaongea dada, matendo yanaongea kuliko maneno. Tumzalie Yesu matunda. Acheni kuwazalia watu, kuwatengenezea watu majina mjini. Ndio maana mimi jamani kweli nabii, lakini huwezi kunikuta na maike yeye yote Dr. si fulani fulani. Mapepo yote yako chini yangu. Rap rap rap. Mimi ni mtumwa tu. Unabii ni ofisi kama ofisi nyingine. Kama yule alivyoitwa akapewa kichungaji. Kila mtu amepewa cha kwake na wote tuko sawa. Ni kwamba tu daktari, kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa tumbo, kuna daktari wa macho, kuna hivyo tu specialization ili tukamilishe mwili wa Kristo. Umenielewa? Chuchumilia taji. Tuko siku za mwisho, dalili zote zimeshaonekana. Tafuta utakatifu, mwambie Bwana kila siku nitengeneze. Nipe kukujua wewe. Wakati unamkaribia Mungu na yeye anakukaribia. Haleluya. Sikiliza, hakuna jinsi utakwepa kulisoma neno na kulitafakari. Anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoenda, nitakushauri jicho langu likikutazama. Leo tuna kanisa ambalo liko mbali na neno la Mungu, lakini liko karibu na vitu. Kuona watu wanaanguka tu mapepo, haisaidii. Kuna mtu ananiangalia, ananiona. Kuna mtu ananiona. Watoto wako unakaa tu kanisani, hujawahi kuwahubiria habari njema. Unasikiaje kufika mbinguni unakuta mtoto wako anachoma moto? Utajisikiaje? Mama, mama yako aliyekuzaa ambaye saizi uko kijijini, huwezi kumwambia habari njema kwa sababu huna cha kumpa. Unafika mbinguni kweli umeingia mama huyu. Haya, umeingia mama. Mamako kila siku moto. Utasikia raha huko mbinguni? Wili ni kweli au ni uongo? Mtumishi wa Bwana kile wazazi wako wako hai. Utasikia raha ulivyomtumikia Bwana na mali zako na nguvu zako. Umekaa pale kwa Mungu atakupa taji kweli kwa sababu ulijitoa kwake. Babako anachoma kile mama langu. Nitumie hata tone tu la maji. Hata ukimpa hela hapa duniani na matibabu ya kila aina, kama usipoweza kuisaidia roho yake ikaingia mbinguni, hutakawe na furaha milele. Sikuwa nasikia, pastor nisamee. Nasikia tu hivyo. Maana kuna watu, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili 4:16, tusivitazame vitu vinavyoonekana bali vile visivyoonekana. Kwa kuwa vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6 nadhani 20 anasema kwa kuwa mlinunuliwa kwa thamani, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Thamani iliyotolewa kutununua ni kubwa. Wapendwa, nimejifunza bila neno la Mungu utoboi. Mwambie mwenzako utoboi. Mguse. Mguse, mwambie hata kama unasali kwa Papa Francisco wa 15 sio wa 19. Ndio shemeji yako, ndio mjombako, anakutokea kila siku usiku, anakubatiza. Una utoboi. Sema moyoni, moyoni. Mmenielewa wapendwa wangu wazuri? Tunatamani tukifika mbinguni tuingie kwenye utukufu, lakini pia tuishi maisha yanayompendeza duniani, afu tutembee kwenye zile baraka za utakatifu. Ngoja nifungue kitabu cha kitabu, nisomee, nifungulie Yohana 15. Tumalizie hapo nijazie. Naamini kuna mtu Mungu anaongea naye. Kuna mtu Mungu anaongea naye. Wapendwa, ule ulokole wa zamani ulikuwa ni mzuri. Babangu unakuta anatembea anasema, yani anatoka huko ameleo, amemwagiwa pombe, ametoka kuhubiri injili, moyo wake una furaha. Anasema wanangu, Yesu anarudi. Mimi nilikuwa najua Yesu anarudi kesho. Yani kuna saa nilikuwa baba niombe kesho, mbona hajarudi? Yani unapigwa injili mpaka unahisi kesho hakukuchi. Leo hizo injili ziko wapi za kuwafanya watu wasikie bubujiko, wasikie machozi, wasikie kutubu na kuacha dhambi? Watu wamekuwa na mioyo migumu. Hiyo injili iko wapi?
Ambapo watu wako tayari kujitoa, sacrifice, kujitoa. Baba yetu alikuwa anaenda huko, anasikia mdogo wetu amekufa, mama yetu alikuwaga. Kuna siku tulikuwa tuna mdogo wetu mmoja Wini, mama ana njaa. Nakumbuka siku mama akaenda madhabahuni akahubiri njaa, hakuna chakula. Mama akawa ameshikilia madhabahu hivi. Mimi najua kinachomtesa mama pale ni njaa. Akarudi nyumbani, alikuwa mjamzito, anataka kujifungua. Akaniambia Light, naenda kulima kibarua fulani ambacho alikuwa ameanza kukilima kwenye kule Machame, kuna sangari ngumu analima na rato. Alivyokuwa analima pale akapata uchungu, akaondoka akaenda hospitalini. Baba hayupo na mnaga simu, ni miaka 87. Mama alivyoenda hospitali akakumbuka hajamalizia kibarua hajalipwa. Akasema kwa sababu hujachanganya, ngoja nirudi nikamalizie kibarua, niende sokoni nifanye shopping, niwaachie watoto vitu vichache, nirudi hospitalini nijifungue. Aliporudi kwenye ile sangari yake analima, mtoto alifia pale. Kwa sababu alikuwa na utumishi. Lakini bado walikuwa na furaha. Kuna sana kana aliye anambia mama yangu, sijala siku mbili tatu, mimi na mdogo wetu Good Luck tuliteseka sana. Naangalia meno yake ni meusi, naambia mama nipe mahindi. Nasikia natamani ning'oe meno yake nile. Mama ananiambia panda juu ya meza omba, naambia Mungu tupe mchele. Mungu tupe mchele. Hey. Naenda kwa jirani kumsaidia kazi. Usiku unafika najua nyumbani hamna chakula. Baba akija alikuwa hapendi niende kwa watu. Saa tatu tatu nakuta sasa ndio chakula kinakaribia kuepuliwa, nishachochea moto, nishachochea kuni, macho yamekuwa mekundu, nategemea nitakula. Baba anasema Light yuko wapi? Nataka kuanguka hata kwenye moto. Hey! Nasema baba usiniite sasa hivi. Kwa sababu najua nikifika nyumbani nitakuta ameleta maembe, tunakula embe tunalala. Ila bado hawakuacha kumtumikia Mungu. Baba yetu alikuwa anatembea kwa mguu kwenda kanisani. Kuna mahali tulihamiaga, tulichokaga kulipa kodi, tulishindwa tukamia huko kijijini kwetu, tukajenga nyumba ya udongo kwa siku mbili, mimi na wazazi wangu. Tukaingia na ng'ombe wetu mmoja akajifungua. Ile ng'ombe alibiwa usiku ule ule ambaye tulikuwa tunamtegemea atoe maziwa kwa ajili ya Glory, alikuwa amezaliwa, alikuwa mchanga. Usiku huo wale kwa tusaidia kujenga wakamuiba. Kwa hiyo sababu anatembea kwa mguu kutoka sehemu inaitwa Masama mpaka Machame. Anaenda anafanya ibada, anarudi kwa mguu akiwa anaimba. Anaimba kwa furaha, akirudi ameimba amechoka, anarudi saa 7 usiku na anaingia ndani. Lakini walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa hawaoni shida. Leo Mungu akiacha kufanya tu kidogo unaona kama siendi kanisani. Ngoja nitafute kanisa lingine, inaonekana madhabahu haina nguvu. Shida ni wewe. Kuna saa Mungu anaruhusu machozi kwa ajili ya kututengeneza. Leo baba yetu akikaa akiangalia watoto 6 wote ni watumishi, anajisikiaje? Hey! Gharama alizolipa kwenye injili. Kumbe alikuwa analipa gharama kwa ajili ya kizazi cha watoto anaotengeneza. Kwa ajili ya kuingiza injili kwenye ule mji ambao ulikuwa una injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Tukubali kukaa ndani yake naye akae ndani yetu ili tuzae. Haleluya. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa ukisikia pasipo mimi, sio Yesu yule unayemjua ambaye yuko mkono wa kuume. Ni Yesu neno ambaye yuko ndani yako. Sasa kiwango cha ulichomweka ndicho kiwango cha utakachofanya. Na, si nani au nahubiri injili ngumu jamani? Kuna hebu ninyoshe kama unanielewa, sababu sio maziwa leo, ni mifupa leo. Mimi sina maziwa ya kuwanywesha hapa. Usione watoto. Endelea mtumishi wa Bwana. Akasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ehe, endelea mbele. Akasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisizalo ulisafisha ili lipate kuzaa sana. Kumbe usipomzalia Mungu ukakaa tu kanisani, huwezi kuja na mtu. Huwezi kumwambia jirani yako tena kanisani, unaona sasa amelewa. Huwezi chochote kuhusu kumzalia Mungu. Unakatwa atakapokuokoka. Kweli ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Utamwambia nini? Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini? Yesu alichokiacha anataka tuwageuze watu wawe wanafunzi. Tuwavue watu kutoka kwa shetani, tuwalete kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kiu ya Yesu. Sio harusi. Kwani mbinguni kuna kuona kolea? Wewe unafikiri unavongana mme. Ukiona aje badilisha agenda. Anza kuhubiri injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Mume wako ataletwa tu. Unang'ang'ana sana na hela, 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 hela. Za vitu vya rohoni, Bwana atakulipa vya mwilini. Sababu mwaka wa kuzaa. Kata program. Mimi kanisani kwangu huwezi kuwa mshirika wangu kama kwa mwezi usome vitabu vitatu. Tafuta kanisa la kusali. Mimi sitaki kulea wajinga. Mimi nakwambia pastor, na unakilipia, sio bure. Wanalipia buku. Utaki pita hivi. Na mwezi huu mama fulani sijakuona na kitabu. Mtumishi, mtumishi, mtumishi ndio nini? Usome unataka uniambie ili kanisa lina upako. Tafuta maarifa. Mimi nilicho nacho ndio hiki, neno. Sina kingine, mimi sina maji nauza hapa. Ila na maarifa ya kumpa mtu na katoka mahali. Mtumishi, ugonjwa uniache. Nakwambia kitabu uponyaji kwa njia ya neno, nakwambia kakisome. Yaani, nikamwambia Sio vitu vyote naweza kukuombea mimi, vingine viko kwenye vitabu.
Haleluya. Sema hivyo. Ile kani 17:7, baba usiondoke hapo 7. Namalizia hapo 7, nasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote. Ombeni mtakalo nini? Fungua hapo hapo 16. Mlango huo 15, 16. Haleluya. Ombeni mtakalo lolote. Ni 16 eh. Si ninyi mlionichagua mimi. Hilo andiko linanipaga kiburi. Nakaa nasema niacheni. Yaani kuna vitu ni Mungu anatakaga. Haleluya. Sio nyinyi mlinichagua. Yaani ndio maana utakiwa uringe, sema naringa. Ninaringa naye. Jifanye basi hata. Yaani mtu unakaa kama uko kwa mganga wa kienyeji unasubiri ramli. Yaani kaa hivi. Yaani unaringa, sema naringa. Kwa sababu sio mimi nimemchagua. Hivi kuna raha kama dada kuja kutongozwa na mwanaume aliyosimama anayejielewa? Sister, nimekuelewa. Nimekuelewa wewe, nimekuelewa. Anakushia mashairi ya kiutu uzima, sio ile mashauri ya shingo yako imekaaje? Kwani ulikula nini baby? Sio hizo, anakupa madini ya maisha. Kaka anajielewa, yani anajielewa. Baba yani anakuchagua. Anakuambia mari shilingi ngapi? Milioni 10 nalipa. So punguza, mwambie babako basi afanye hata 100,000. Kwani si uniombe tu? Unapiga hadi magoti au nilipie basi dada nani? So unaweza ukanisaidia hapo kidogo. Oh. Saa mtumishi, saa mtumishi. Kajilipia na mahari, una adabu. Unajishia thamani wewe. Haya mtumishi. Kisa eti ni mtumishi alafu rabasika yanda. Unaolewa na rabasika yanda? Eti kisa anapiga kinanda, ana upako. Sio upako, ni mwanaume atakayeleta chakula ndani. Huwezi kunilipia mahari, unaweza kuletea chakula eh? Oh, wabembeleze basi wafanye hata 100,000. Unanunuliwa kwa 100,000 wewe. Hiyo unajiona laki hela kusuka. How do you see me? How do you see my parents? Jipange, rudi rudi. Nazalisha tu wazazi wenu hapa. Baba mpokee tu kama alivyo, mpokee tu, unajua ni mtumishi wa Bwana. Kwani ni upako unaoa? Mtumishi wa Bwana kwanza ndo anatakiwa atoe kitu kinachoeleweka. Hata wazazi ukiondoka wananunua hata likabati hapo na flat screen, wanasema mtoto wetu ameondoka lakini tuna flat screen 500,000, tuna kabati, tumejenga room mbili hapo. Sema power. Sema nielewa. Mpo jamani? Na wakaka tafuteni hela. Sio nataka turibo sika yanda raba. Hiyo rika yako na rika saka ipeleke kazini. So umeshaipiga power power ripo ripo. Sasa kazipeleke sokoni uzione zikifanya kazi. Zipeleke dukani kwako, zipeleke si wapi. Sasa ndio hapo utaona demonstration of God's. So na wewe umeajiriwa wewe na Mungu. Ofisi yako iko wapi? Yaani wakaka mnatuaibisha. Wadada wanashindwa yaani wadada wanapata shida wa kanisani. Mkaka hata kulipa kodi 7,000 hawezi. Nitakuja hapo kwako mtumishi. Afu wanaga aibu eti. Mungu nipe mwalimu. Nipe mwalimu baba. Kwa nini mtumishi? Atakuwa na mshahara ambao na bima nitakatiwa ya afya. Mkaka eti ananiambia hivyo, mtumishi, niombe nipate mwalimu. Mkaka mwenyewe ni la saba. Kwa nini? Najua nitakatiwa bima ya afya yangu na watoto wangu. Mshahara wake hautapungua 600,000. Walimu siku hizi wana madeni mpaka wanakopa mshahara kabla hujatoka. Utapata kichaa cha ndoa. Sasa kabati nakuja kuchukuliwa na vikoba na vibati. Mbona huyu mama wa sokoni kila siku? Yaani nataka mwalimu. Mwalimu. Unapewa kufanana na wewe. Hey, mwalimu akija kwa afisa elimu anachukuliwa na gari hapo anashaka, huyu mke wangu vipi? Ndio mwalimu hivyo kachukuliwa ni afisa elimu anaendeshwa na dereva wake. Unataka kuwa dereva na hujui kuendesha gari. Mungu anakupa type yako. Kama mnaingia Tandale mnaingia wote, mkirudi ugali wa maziwa wote mnauelewa. Sema power. Ninyi sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua. Nami nikaweka ili muende mkazae matunda. Haleluya. Tumewekwa tuzae nini? Tumemguse mwenza kumbe umewekwa uzae. Nami nikaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ili kwamba, sema ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awape. Nataka nimalizie hapo nifanye maombi dakika chache. Ili ni kanisa la wasomi nisiongee sana, sema dada ametoka Moshi, atakaaje tena hapa? Ila ndicho ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu mtumishi wa Bwana wenu. Ili kwamba, sema ili kwamba lolote mtakalo muomba Baba awape. Inakuwaje leo tunaomba hatupewi? Hatujakaa ndani yake na maneno yake hajakaa ndani yetu. Ndio maana chochote unachokipitia sasa hivi, usitafute nabii anayejua kutatua jambo, tafuta maneno kwenye Biblia ambayo anaongea ahadi za Mungu kwa habari ya hicho kitu.
Ukiakiri kwa imani na kupada, utakuja kuniambia. Ndio wale tunasema mashujaa wa imani. Ukija kanisani neno linafundishwa, lisikilize kwa makini, kalirudie kwenye uzuri kanisani na rekodi. Watu siku hizi mama wifi. Kama una baki hata kanisani download, hapa unajua kuna wifi. Download somo uliweke kwenye simu yako. La Jumapili iliyopita, rudi lisikilize wiki nzima. Liandike, lisikilize. Imani kwa kusikia na kusikia na kusikia. Maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Lakini najua kuna kitu Roho Mtakatifu amesema na mtu. Kwamba nataka nirudi, nataka nigeuke. Musa akamwambia geuka uyaone maono haya. Nimekuja kama sauti ya mtu aliye nyikani kukuambia kwamba huwezi kubadilika zaidi ya kiwango unachomjua Mungu. Natamani kufanana na, sema tu maneno. Natamani. Hebu maanisha, hebu naomba tu maanisha, ninachokuomba tu maanisha, maanisha tu. Mwambie siku zote. Riposika yanda ramaseketere baba baba baba. Mwambie Mungu siku zote, siku zote. Natamani, natamani. Mwambie Yesu natamani. Katu, katu, usijali, katu. Katu. Inua tu mikono yako juu kama umekaa. Mwambie Yesu siku zote. Nataka nikujue. Nataka nikujue zaidi ya hivi ninavyokujua. Achilia neema ya maombi ndani yangu. Achilia neema ya kusoma neno. Yesu natamani.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya
Remasika yana rabaseketere basayana. Rekosa katara mama mama mama. Inoromosika yana rabosakatere bosayana. Yenda ramasika yendere baba. Ripo seketere mosayana baba.
siku zote za maisha ya.
Yes Lord. Ona roho ya kinabii imeshuka. Kuna mafuta Mungu anakwenda kukupaka mapya. Mungu amekuwa anaongea na wewe sana kwa habari ya kumjua. Mungu amekuwa anaongea na wewe mpaka kuna saa unashupaza shingo na ametaka kuikata hiyo shingo. Naona huduma kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Naona mabinti wengi ambao Mungu amewakusanya kwa ajili ya maisha yako. Na kila mara Mungu anakuambia mwanangu, kula kwa kuwa safari ni ndefu. Kula kwa kuwa safari ni ndefu. Kula kwa kuwa safari ni ndefu. Lakini umekuwa na mdisappoint kumwambia kesho, kesho kutwa. Nataka nikuambie ukinyamaza kizazi chako kitanyamaza. Ukinyamaza familia yako itanyamaza. Mwambie Mungu narudi. Nasikia ndani yangu omba toba. Mwambie Yesu ni rehemu. Nisamehe. Ndicho nachosikia ndani ya moyo wangu. Anasema mwambie niko tayari kutengeneza naye. Niko tayari kuanza naye. Niko tayari kutengeneza naye. Riposika inda rama mama mama. Repasaka yanda. Rikosika inda. Rema sekete remasikaya. Rimosa yanda ramasikata. Rekoseketere mama mama mama. Wimbo kinywani mwangu niimbe. There is grace of God upon your life. But unajua nini? Naona kama matope. Mungu anasema pua lulu ile, siwezi kuchukua dhahabu nikaweka kwenye pua ya nguruwe. Kwa sababu ataikanyaga kanyaga kwenye matope. Kuna matope ambayo unakanyaga yako chini ya miguu yako. Na kuna mahali ambako Mungu anataka uishi. Yes. Yes. Naachilia moto wa kwanza upya. Naachilia moto. Moto wa kwanza. Moto wa kwanza. Moto. Unabatizwa kwa moto. Unabatizwa kwa moto. Yes, kata, mlete, mlete. Mlete, msimamishe. Kaka nisaidie. Yes. Shetani hakuwezi. Shetani hakuwezi. Ninakuhamisha kwenye dunia. Ninakuingiza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na Mungu anataka kumtengeneza upya. Isakataramasika. Indorobosika yandara mama mama mama. Reposika. Mungu anasema machozi yako yameisha. Machozi yako mama yameisha. Machozi yako mama yameisha. Nasikia nikwambie, ingawa kilio kitadumu usiku kucha, lakini asubuhi ni furaha. Hilo vazi ulilokuwa umevalishwa la uchungu, la machozi, kuanzia sasa Yesu aliyenituma mahali hapa, Mungu anayefanya kazi kwenye hii madhabahu ya mtumishi wa Bwana Winnie na Kilemo, ninasimama kama nabii wa Bwana, ninakutoa kwenye hilo shimo ambalo amekutumbukiza. Naona shimo, shimo, rapa sikata. Yes, Wamenaswa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rejesha. Nasimama kama nabii wa Bwana, nashika upanga wa Roho Mtakatifu na kujia kwa jina la Bwana majeshi. Utumwa ambao mama aliuzwa, utumwa ambao familia yake iliuzwa, utumwa ambao jamii yake iliuzwa, kupitia yeye wa utumwa unavunjika. Power! Wewe ni niko ambaye niko. Naona uchungu ndani ya moyo. I see so much pain in your heart. You are an innocent girl, but you are going through a lot. Naona kama moyo unamwaga damu, kuna vitu vya kukuumiza ndani na vinakuwa vinazuia furaha yako. It's like what is inside is not what is seen outside. Nasikia Mungu ambaye mwambie furaha yake itoke ndani ije nje. Furaha iliyoko nje iende ndani. Adui anataka kuweka machozi taratibu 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 tu. Riposika, njoo simama tu. Yes, unaamini kwamba Mungu anaweza kurejesha furaha? Nirejeshe furaha ya wokovu. Hebu inua mkono wako juu, sema maneno yangu na wimbo. Imba, yani nasema imba, nisikie ni wimbo wako. Nafsi yangu ya kutamani. Ndicho nachokitafuta dada, furaha ya ndani ambayo ni ya kweli, ambayo hiyo amani huipati popote. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Najua umepita kwenye mambo mengi magumu mazito, lakini kuna kitu ambacho kimeibiwa ndani yako ambacho kinaitwa amani ya kweli. Amani ya Kristo ipitayo akili zetu itakayohifadhi mioyo yetu. Na kwa sababu ya adui amekuwa na play kama advantage ya kukushusha na kukuonyesha kwamba you don't have any value. I come here as a prophetess of God with the word of God that God is going to raise you up again. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nitwishe mzigo huo mwanangu. Nasikia anasema mwambie nitwike. Mwambie nitwike asibebe tena. Naona umebeba mzigo, umeubeba tu mwenyewe. Mwambie Yesu leo. Leo kama yule mwanamke alivyosema, siwezi, lazima nipite, lazima nipenye niguse pindo la vazi ili damu yangu ikauke. Dada, kuna saa of God visitation. There is a time that God visit people. Usiseme sina mtu wa kunitia birikani. Wakati maji yalipotibuliwa na mwana malaika amesimama mbele yako anasema, mwanangu, nirejeshe. Woo! Yes. Yes. Kuna mizigo inavuliwa. The burden. Nijaze Roho Mtakatifu. Naona Roho Mtakatifu anashuka kwenye vichwa vya watu. Iweke. Tuimbe taratibu. Karibu nawe. Dada unaimba na maiki taratibu, twende taratibu. Nirejeshe. Mwambie Mungu nijaze roho wako tena. Nimechoka kutembea kwenye wokovu usiokuwa na furaha. Nataka nione uhalisia wa kile ambacho watu wako wamekuwa nakisema kwa habari ya wokovu. Bwana nijaze.
Nijaze.
Bwana nijaze. Mwambie nijaze. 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 Yes. Nijaze. Shika tumbo lake mama, shika tumbo lake. Yes. Kinatoka. Kinatoka. Achia. Achia. Achia, achia. Achia. Toka. Rapasakatara mama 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 mama. Indorobo seketere baba baba baba. Ripa seketere mama mama mama. Yes Lord. Unajua kuna kitu cha kimungu ndani yako. Naona I see the calling of God upon your life. Unaelewa hicho kitu? Kuna wito wa Mungu ndani yako. Naona kama Yona aliyekimbia, akakimbilia Tarshishi. Akajificha kwa sababu ya kuogopa. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi sana yanakupita. Sikiliza, mwambie Mungu ndio Bwana. Una maisha yako hapa duniani. Kwa sababu naona hasira ya Bwana iko juu yako, na maanisha yani ameweka kitu ndani yako kwa ajili ya kuwasaidia watu about repentance, kuhusu roho ya kutubu. Lakini shetani amekuwa anaufanya moyo wako kuwa mzito na umekuwa unajiuliza ni Mungu au ni akili zangu. Lakini nataka nikwambie pona yako ni kumwambia Bwana ndio Bwana. Ni kumwambia Bwana ndio Bwana. Ingia kwenye maombi ya siku 3 ya kufunga, mwambie tu Bwana ndio.
Kuna vitu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Kuna ndoto utaziota, kuna mrejesho. Naona unaenda kurejea. Utakaposema hivyo, ukimaliza njoo na sadaka yako, mtafute mtumishi wa Mungu Kilemo, sio Pastor Winnie, Kilemo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Huwezi kwenda nje ya Mungu. Huwezi kwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Nasikia nikwambie, you can't go. You can never. Huwezi mwanangu, huwezi. Huwezi kunikimbia. Huwezi kunikimbia. Huwezi. Huwezi, huwezi, huwezi. Wewe ni nani unikimbie? Unajua gharama niliyotoa kwa ajili ya maisha yako. Unajua vita nilivyopigana kwa ajili ya kukutunza mpaka leo. Unajua ndugu zako wako wapi? Wewe nimekutoa kwenye ile upango na hicho kichaka. Huwezi. Pona yako nikubali. Pona yako nifuate. Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Usiogope, usiogope. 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 Indaramasika yandaramosaya narama. Tuko tayari Bwana kwa ajili yako. Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemrejesha tena. Ile miaka iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu umeirejesha tena. Yes. Naona mafuta kwenye kichwa chako. I see anointing. There is a new anointing coming to your life. And your life is going to be changed in the mighty name of Jesus. Navoshika kichwa chako naona mafuta kwenye kichwa yanamiminwa, yanamiminwa. Yanamiminwa kama vile ambavyo Samueli aliambiwa akamtie Sauli mafuta. Baada ya kutia mafuta akapokea roho nyingine akaanza kutabiri. Nasikia mafuta ya kuweza, mafuta ya hatua. Mafuta iko saka yanda. Fungua moyo wako Bwana ingize. Ripa sakata, roho ya utayari, roho ya utayari, roho ya utayari. Rimo sika yanda. Anasema enenda kwa uwezo huo huo. Sio mimi ndiye kuamuru. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni wewe utakayewavusha watu hawa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Arama sakatere baba baba baba. Sika yanda. Ripo sakatara masika yanda. Kuna watu Mungu ananyanyua hapa kwa ajili ya kuzaa, kwa ajili ya kuzaa, kwa ajili ya kuzaa watoto wao, kwa ajili ya kuzaa kanisa, kwa ajili ya kuzaa huduma hizi zidi kuongezeka na kupanuka, kwa ajili ya kuzaa. Ripo saka yanda. Kama ni wewe, naachilia upako, naachilia mafuta. Fungua tu moyo, mwambie Bwana ni mimi, mwambie Bwana, mwambie Bwana usinipite. Unapogusa wengine, unapodhuru wengine, unapogusa wengine, usiseme sina mtu wa kunitia kwenye birika wakati maji yametibuliwa. Roho Mtakatifu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Amenituma kutangaza mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Bwana anakwenda kuwaongeza, Bwana anakwenda kuwaongeza. Naona malaika wamejaa kwenye kona la kanisa hili. Naona malaika wameshuka, wanasema mwanangu, waambie wanangu, naenda kufanya jambo jipya, wala hakuna atakayelizuia. Nitatoa njia jangwani na mito ya maji nyikani. Waambie wako tayari, wawe tayari kupokea mgeuko, wawe tayari kupokea matumbo ya uzazi. Naona katika ulimwengu wa roho, pastor, matumbo ya uzazi. Anasema wana wako karibu na kuzaliwa, wala wana nguvu ya kusukuma, wala wana nguvu ya kusukuma. Mika 4:10 anasema uwe na utungu, utaabike ili uzae, e binti Sayuni. Uwe na utungu, utaabike ili uzae, e binti Sayuni. Kitu Mungu alichoniletea mahali hapa leo ni kutengeneza utungu ndani ya matumbo ya watu ya ndani, matumbo ya uzazi. Watataabika, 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 watataabika. Aramasika yanda reposika inda. Sikiliza, mwambie Bwana ni mimi, ni mimi. Usikae mwilini, imetosha muda uliotembea mwilini. Ukristo sio jina, Ukristo ni nguvu. Christianity is all about power. Power. Ripo sakatara mama mama mama. Yes. Mama, naona upanga. Umekabidhiwa upanga. Anasema tazama, nimetia neno langu kwenye kinywa chake. Nimeweka upanga. Naona upanga unapita kwenye ukoo. Unakata Mungu stronghold of that family. Kuna Mungu anabidiwa kwenye hiyo familia. Kuna Mungu ameshikilia hatima za watu kwenye hiyo familia. Na alitaka kufanya mganga.
Walitaka kufanya mganga wa kugeuza ulipokuwa mdogo, lakini Bwana alikuvusha na leo umesimama, hujazeeka bado, hujazeeka bado. Hakuna umri katika ulimwengu wa roho. Unaenda kukabidhiwa upanga. Yes. Yes. Niuone uso wako. Piga magoti, shika miguu yangu. Shika miguu yangu hivi. Piga magoti yako, shika miguu yangu hivi. Namuona kijana kwenye familia ambaye alikuwa na ndoto kubwa na ni kama Yusufu wa familia yake, lakini anapita kwenye jangwa, anapita kwenye gereza. Adui anafunga, ukitoka gereza hili unaingizwa lingine, ukitoka hili unaingizwa lingine. Na umekuwa unalia sana kwa sababu familia yako umeibeba kwa viwango vikubwa ndani ya moyo wako. Mungu anasema you are my Levites, wewe ni kuhani kwenye madhabahu yangu. Kwa wewe nitavunja vunja falme, nitavunja vunja kuta. Wewe sio mwimbaji tu, you are an apostle. There is apostolic grace. Ripo sika. Pastor Winnie, Mungu amekupa kulea watumishi wakubwa. Naomba uje ushike miguu yake. Mungu amekupa watumishi, pastor. Naona Mungu amekupa watumishi. Is an international apostle. Huyu ni miongoni mwa watu ambao watakupeleka nje kwenye mikutano yake, kwenda tu kufungua ule mkutano. Naomba ushike miguu yake. Tumpeleke, shika miguu yake. Nimesikia ushike miguu yake kama mama. Yes, shika miguu yake tu. Yes. Peleke zile nchi Mungu anazotaka aende. Peleke yale mataifa Mungu anataka aende. Peleke yale mabara Mungu anataka aende. Sikiliza kaka, utakiwa kujua inakuwaje. Yeye ndiye aliyeweka hii nyota. Najua shetani amecheza sana na nyota yako. Amecheza na ufahamu wako. Amecheza na maisha yako. Lakini namuona Mungu akianza upya. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Utamwona mfinyanzi anavyokifinyanga chombo kilichoharibika. Ni kweli inawezekana unajiona kama umeharibika, lakini umeharibikia mikononi mwa Bwana. Unafinyangwa. Shika mkono wangu namna hii. Yes. Unafinyangwa. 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 Yes. Hindaramasaka yandarababa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa. Tembea tu na mimi hivyo hivyo mdogo wangu, tembea tu hivyo hivyo. Yes. Walidhani wamekukata, walidhani wamekumaliza, walidhani wamekuzika. Naona kuna giza ulikuwa umefichwa, alafu unatolewa kwenye hilo giza. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Aramasaya na baba baba baba. Anointing ulionivusha inakuvusha. Upako ulionivusha unakuvusha. Natoa sehemu ya vazi langu naingiza ndani yako. Kama alivyokuwa binti jasiri, kama alivyosimama na Bwana kwa ajili ya kutetea mafuta. Leo nasimama kwenye hii madhabahu ya mtumishi wa Bwana Winnie kuinua maisha yako, ukawe miongoni mwa wanawake watakaoacha alama, wanawake watakaoandikwa kwenye vitabu, wanawake watakaotembea na strange anointing, wanawake ambao watamwaibisha Yesu, wanawake ambao watakuwa sauti kwenye kizazi. Ripa sakatara mama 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 sikayana wakuabudiwa, wakuheshimiwa, wastahili. Wapendwa, kuna uwepo wa Mungu mkubwa hapa ndani. Si kama mnauelewa, si kama mnaelewa, si kama mnaelewa, si kama mnaelewa. Baba kule nyuma, inua hapo hapo mkono. Ukiwa unainua, kuna kesi nimeona kwenye ulimwengu wa roho, sijajua ni kesi gani. Mbona kama kesi fulani hivi, ila Mungu ameniambia nikwambia anaimaliza. Hicho nilichokisikia. Umesimama na hii huduma. Najua moyo wako uliweka hapa. Katika uzee wako kutaka kujua. Unajua kuna wazee wanasemaga acha vijana wafanye kazi. Lakini baba alimwambia Bwana, hata tone langu la mwisho nitaishia kwenye madhabahu. Nasikia alimwambia Mungu agano, akamwambia I will die on the altar. Kwa sababu naona umetokea familia ya makuhani, yani kuna lineage ya priests in your family. Na adui alijaribu kuipindua future yako.
Ili usiwe kile ambacho Mungu alitaka uwe, lakini ukasema haijalishi mishale niliyopigwa, mikuki niliyopigwa, majeraha niliyopigwa, ninaenda na Bwana kwa sababu wokovu wangu ni zaidi ya kitu kingine chochote. Ukaambia Bwana, nachoweza kukifanya na kifanya, hata kama sina sauti ya kuongea, mikono yangu itaongea mtandaoni. Ndicho nilichosikia ukimwambia Bwana, kipawa changu kitaongea. Na Mungu anasema kwa sababu hiyo, Pastor, utatumia ushuhuda huyu mzee. Kuna kesi yako naona malaika, I see angels going to that case. Sijui ni kesi ya namna gani, sijafunuliwa ni kesi gani, ila nimeona ni kesi ambayo ilikuwa inahitaji suluhisho la Mungu mwenyewe, kwa sababu kwa akili zako ulifika mwisho. Kuna saa unafika mahali hata serikali haiwezi, ndugu hawezi, ni only God. Nasikia anasema tazama mkono wangu haukupungua Baba, hata usiweze kukuokoa, wala sikio langu, mshike, kuna neema inaanguka juu yake, shika kichwa chake. Yes, yes. Wala sikio langu sio zito hata lisiweze kukusikia. Kuna siku ulikaa chumbani kwako ukalala chini, ukaniambia Bwana, najua utaniacha, najua utaniacha. Sikiliza, Mungu alisema kwenye kile chumba alikuwa na wewe, na anasema hutakufa na udongo wa mdomoni. Anasema utukufu wa mwisho wa maisha yako unaenda kuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Ile miaka uliyopoteza ikaliwa na madumadu, ikaliwa na parare, ikaliwa. Nasikia Mungu anasema mwanangu, sikia, I am a God. Mimi ni Mungu ambaye ninatangaza mwanzo, ninatangaza mwisho, ninaweza kuyabadilisha majira. Nasikia Mungu anasema mwambie sadaka zake na maombi yake yamefika mbele zangu na kwa ukumbusho, na kwa sababu hiyo sitanyamaza. Nasikia Mungu anasema mwambie 2026 ni mwaka wake wa kuzaa na kuongezeka. Kila tumbo lako la kiroho la uzazi lilikuwa limefanywa tasa, Roho Mtakatifu anashuka kama alivyoshuka kwa Mariamu, na upako wa Mungu aliye juu utakufunika, na utaanza kuinuka tena, utaanza kusimama tena, utaanza reposika yanda. Mimi nimeshamaliza kuzaa, sasa ule upako wa kuzaa naacha kwenu. Nikija hapa tena nitakuta aidha ujauzito au mtoto. Leo umesimama kwenye hii madhabahu ambayo Mungu amewaleta. Na Mungu Ana alipoenda Shilo akalia kwa uchungu, alimzaa Samueli. Hii ni Shilo yako leo. Usiniangalie mimi, muangalie Mungu ambaye aliwapa matasa watoto. Leo anakwenda kufungua vizazi, mirija ya uzazi iliyoziba, mavimbe, eko, sika, yanda, repa, saka, remo, sina, ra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 . Unayekunywa watoto na kung'oa kwenye litumbo, unayekunywa mimba hizi, unayekunywa ujauzito huu, mshike, mshike, lete, lete. Yes, unamwachia, unamwachilia. Wanachukua nguvu kwenye hii familia, unakula hizi damu zao. Ujauzito ukitungwa unakunywa. Nasimama kama nabii wa Bwana, ninamtoa mwanamke wa Israeli, mtoto wa Ibrahimu alioshwa kwa damu ya Yesu. Namtoa kwenye madhabahu za giza, nimemwinua kwenye hii madhabahu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya watoto wa Bwana na kumwingiza madhabahu ya Bwana. Unapakata Samueli wako, unapakata Samueli wako. Mwakani majira na wakati kama huu utakuja madhabahuni na Samueli wako. Maneno haya yatanirudia bure, yatatimiza mapenzi ya Mungu. Enda ramasika yanda reposa yanda rabababa repasakata ramamama inda ramaseketere bababa rekosa yanda ramama. Hii machozi yanaondoka, utasa unaondoka, huzuni zinaondoka, aibu inaondoka, fedheha inaondoka.
Raposa da bahandele kuria manta lashanemendele bobo sikiri manta la basaya rapakatala da bagadosha na mandele bosa rapakatele zede bezuda bataya entele zide bekontalana rapeketilia maya shanendo robo rakuzitilia rapeketala mantolo raya da bagadosha na maya oshipatalaba shapiza na manto rapeke sana mande la Zadabada rapakasheketala rapiza na mantolobokuya rapakatala mandolobo pentolobo city ramanta dogosadia rapiza na mantala mashorobosi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mungu aongoze mafuta yako. Mungu afungue yale malango yalikuwa yamefungwa. Mantala mante. Naona utambulisho mpya katika ulimwengu wa Ramanterebo. Naona utambulisho wako unabadilika. Ramanderebo sana mantaina maseta rapokozida bahanderebo sika shana manderebo saya ikanderebo saya manderebo saya pentelia maya ipentolozitiriana shapakayada bahontolobosika.
Mtumishi wa Mungu kwa kila alichokiona, na waendelee kuniombea tu Mungu akiwezesha. Yaani hata leo niko hapa, kuna mahali nimekimbia neno la kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi Kagera kule, baada ya kutumika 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 kwenye makanisa huko, kila mtu anayesema nasema habari za natakiwa kumtumikia Mungu. Ya hali ilivyozidi ile, nikatafuta nikapambana na kufanya uhamisho. Kwa nikaja huko, nifika huko, lengo kubwa ilikuwa ni kujificha na kujiunganisha na mambo ya huduma. Kwa sababu kila unaposimama unakuta mara kwa mara mambo haya yanakuja, unaanza kuwa kwenye nafasi hizi na hizi na hizi kutumika, unakuwa mbele. Mambo haya yakawa wakati mwingine yananichosha. Yaani yalikuwa yananichosha nikikumbuka kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6. Wakati Gideon analalamika mbele za Mungu kwamba kama mimi ni mkubwa kiasi hicho, mbona sisi tunajificha? Matendo makubwa yako wapi ambao walisimuliwa baba zetu? Kwa hiyo hali ilikuwa inanikatisha tamaa, na nikiangalia mambo ya familia na nini yakawa yananichosha. Lakini kufika huku bado ikashindikana, nikakuta kuna watu wamenidaka, nimeingia kwenye huduma tena. Nimeenda nazo sasa, tumekuwa na vikao mara kwa mara, anasema Bwana natakiwa kumtumikia Mungu, natakiwa kumtumikia Mungu. Leo askofu wetu kule ambako naabudu yuko kanisani kwangu ambako nasali. Na mimi nikachikichia.
Ukakimbia.
Asubuhi ya leo nikaamua kuja huku nisali na familia. Familia yangu inasali hapa. Mimi kwa sababu ya kazi kuna mahali nakuwa. Kwa hiyo nikaamua kukwepa kule, yuko kule saizi. Najua neno kubwa ilikuwa ni mambo hayo. Kwa hiyo nikakimbia nikaja hapa.
Kwa hiyo tuseme ni Yona ambaye umekimbia Tarshishi.
Naomba mniombee tu, kama umeweka maelekezo ya kuingia kwenye maombi basi Mungu labda kuna namna atanifundisha.
Sio mmeweka, yani Mungu ameingia gharama kubwa sana kukutengeneza, hata moyo unajua. Ungekuwa umeshakufa siku nyingi kama sio mkono wa Mungu. Kwa sababu yani unabii wote ulio, ikiwezekana mpeni ile clip ya unabii wake awe anakuwa na aisikilize binafsi ili mkumbushe kitu Mungu alichomwambia. Sababu sasa mtu akiwa anatabiriwa anakuwa under influence ya ile sasa ili asikilize yote aliyozungumza ni Mungu alikuwa anaongea direct na maisha yake.